Usiseme ninapiga watu makofi kwa nini? Nitawapiga. Nitakupiga.
Oh my God.
Huyo mtu nilipiga makofi ni pastor.
Alikuelezea shida ilikuwa wapi ama ni usingizi tu ya kawaida?
Ati yeye anaota na spiritual husband. Niambie basi pastor aote na spiritual wife atakusaidia nini?
Pastor Maina, since last week umekuwa na fujo sana, kwani kunaenda aje?
Eh? Ni lini uliona zawadi ikiletwa hapa?
Si last Sunday zawadi zilikuwa mingi sana hadi zingine ukapeana kwa washirika.
Ni lini wewe mwenyewe uliwahi kutoa zawadi
Kutoa sijawahi toa ndio, lakini natoa zawadi ya nini kusema tu kweli?
kwa sababu ya wokovu wako?
What the hell?
Sasa unaongeanga nini wewe? Sasa kwa sababu nimeokoka nafaa kuwa natoa sadaka hapa kila mara, si ndio?
Wale walienda kuona Yesu walitoa zawadi.
Umesema vizuri, wao walikuwa wanaenda kuona Yesu. So wewe umekuwa Yesu siku hizi.
Ufalme wa Mungu unapofunguka mlango kwako wa kuleta anything, then you have to come back.
That is why tuko hapa. Ama hauelewi ni kwa sababu gani sisi tumerudi hapa?
Sijui nani alisema upige kofi hii ati umpe hii ingine.
Inafaa hivyo.
Is there anything wrong with your head?
Manake watu kama wewe hamuelewi maneno haraka.
Ah,
Kwanza wewe unafaa hata kupigwa na nyundo kwa sababu kiburi uko nayo mingi sana.
mimi ni Simon Petro, niko na upanga, nitakukata masikio.
Ai, wewe ushaiona mtu bila masikio ama unaongea tu?
Ati kila mtu akiamka anatukana pasa nani?
Sio kutukana. Kama pasta amekosea lazima ashtumiwe ndiye asirudie hayo makosa tena.
Try me.
Apostle, kitu isikudanganye ati juu umejipatia jina general ati wewe ni untouchable.
Mimi ni wa vita, tutakutana kwa anga.
Uongo hiyo. Kuna place nilikuwa nikawaambia ati mimi ni wakomanda, karibu nipigwe hadi saa hii nasengenywa.
Wakikutaja tu wanachanganyikiwa. Mke yake anachukua kisa, anamwambia nitakuua. Wanachanganyikiwa.
Aki Apostle, Mungu alijua tu wewe ukaokoka mapema. Sielewi saa hii ungekuwa wapi kusema tu ukweli.
Achana na mimi.
Sio kwa ubaya Jemo, ebu wewe kumbuka tu vitu umefanya hapo nyuma na hii kuokoka yako na bado unaslap watu kanisani.
Usiseme ninapiga watu makofi kwa nini? Nitawapiga.
Bahati unafanyia hao wanyonge. Mimi ukijaribu tutafikishana mbali sana mahali hujawahi fikiria.
We hata kwa gumi uniwezi. Nitakupiga.
Na by the way, ushawahi tafuta huyo jamaa uliwekelea slaps?
Yes.
Na alipotelea wapi? Cause tangu hiyo siku hatujamuona hadi kanisani.
Huyo mtu nilipiga makofi ni pastor.
Oh my God.
Wewe ulijuaje ni pasta na hata hiyo siku hukumpatia nafasi ya kuongea?
Aliniambia baadaye
Oh, na sasa alikuelezea shida ilikuwa wapi ama ni usingizi tu ya kawaida?
ati yeye anaota na spiritual husband.
Au comes, kwani ako na mapepo ama amerogwa tu ndio kumwendee hivyo?
Sasa niambie mtu anaota na hiyo.
Wa bahati yangu, unajua hata mimi kuna time nilikuwa na experience vitu kama hiyo.
Njoo basi kwa mkesha.
Siwezi jaribu. Ndio uninyoroshe kama huyo jamaa alafu ni trend na vile social media yetu ni kali.
Sasa nilipomnyorosha ndio the following day akaja kaniambia mimi ni yule.
Kumbe hao mapastors wanaumia kweli na vile washirika wao wanawategemea.
Sasa unaona, niambie basi pastor aote na spiritual wife atakusaidia nini?
Na by the way Apostle, sijawahi kukuambia, mimi ndio nilishare hiyo video social media hadi ikatrend.
Oh, ni wewe.
Tena vizuri sana, hata sahi na kufuatilia kwa ukaribu, ufanye tu anything funny na kuanika mapema. But ufanye venye ulisema, tafuta daktari mapema hii akufanyie counseling, unaweza ondokea kiakili.
Yes, mimi ni wasimu.
Wewe tangaza tu ndio kila mtu ajue, at least wakae chonjo, wasikutane na wewe ovyo ovyo.
Basi tuwe wasimu kama mimi 1000.
What are you saying, bwana?
1000 only wazimu kama mimi.
Ndio mzunguke Kenya mzima mkislap watu kanisani bila sababu.
Mahubiri inahubiriwa ni ya kutongoza watu.
Wewe ndio unaona hivyo. Si nilikuambia uniekelee mikono nianze kufanya kazi kama wewe ukakataa?
You are just a joker.
Kama haujui Apostle, hawa jokers wenye unakataa ndio performers huku nje.
Hakuna.
Mi nakwambia ukweli, wacha in a few days jokers wakose tu bundles uone venye uko na wafuasi wachache.
Hata maadui zangu mnitazame tu,
Hatuwezi hata kidogo. Mbona wewe unataka tu kusapotiwa? Sisi tukihitaji msaada yako unatutukana, hatuwezi kukutazama.
mumeze webe, kwani Kenya ni yako.
Ni sawa, Wacha tumeze hiyo wembe unasema, then tuone utatrend aje bila sisi.
Allah. Allah. Allah.
Sisi wenye unaita idlers ndio tunajua kutumia mneti na sisi ndio huwa online throughout.
Even my enemies look at me.
Sasa sikia hii English jameni, yaani kusema tu tukuwatch imekuwa ngumu.
I don't know English. I'm the commander. I'm general.
By the way, uko right. Study inasema generals wengi hawaelewangi English hata kidogo. Mambo iko hivyo, na ukumbuke pia mimi ni mmoja wenyu, so usizoee kunidharau.
Kama yako ni gani wewe?
Mimi niko hapo juu, kuna watu lazima wanipigie saluti before kuniongelesha.
No.
Haya, nakwambia pia mimi ni mwana special forces, usinione hivi.
Hakuna.
Good evening guys, mko aje? I'm back again. This is Dawoh KE, kama kawa kama dawa, nimerejea tena. Thank you very much for always turning up to check on me. Nasema shukran sana. Nimedrop something new kama kawaida. This is our today episode. Wale mlikuwa mmeulizia ya Jemo akifokea gava pia part 2 nimeileta. So hii ni continuation ya video ya jana. So kama ulikuwa umecheki video ya jana, you can continue cause hii ina progressive, tunaileta in episodes. I think niko nazo kama episodes kama 6 hivi, so tuko episode 2. So make sure unacheza kama wewe, unaicheck check, kisha unaona kama hatuja fulfill expectations zako, unatuambia pale comment section, then tunakuletea venye unataka, au sio? So thank you very much. Ningependa kusema shukran kwa wale wote ambao wameendelea kutusupport, kwa wale ambao wana subscribe, wale ambao wana share link, wana comment na pia wana turn on the notification bell. Tunasema shukran sana, wewe ndio sababu tumefika hapa, au sio? So to all my fans nasema thank you very much. Leo ninaweza kubig up kadha wa kadha. Kuna Sharo hapo nimemcheki, anasema is our new fan. Kuna huyu jamaa anaitwa Hesbon amesema pia ni new fan, nimekucheki. Alafu kuna huyu mwingine anaitwa Karo anasema ni new member. Alafu kuna Shaz anasema ako mtaa kama kawaida. Frank yupo, kuna Belinda, alafu kuna Hamo, alafu nikicheki mwingine hapa kuna Ivy, nimekucheki Ivy, umepotea sana, make sure unani shout out hapo nijue uko present. Alafu kuna Lina nimecheki hapo, kuna mwingine anaitwa nani anasema Mchelsi kama kawaida, nimekucheki hapo chini. Alafu kuna Victor, kuna nani mwingine Felo kama kawaida, alafu Frank na Jonte, hao ni watu wa Okosanki. Alafu kuna Judy, alafu kuna Wutang, kuna Thurea na kuna Gilbert. Hao ndio our fans of the week. Nimesema thank you very much. Alafu tukisonga mbele, tomorrow is a brand new day, make sure unaniambia venye unataka. Alafu soon nitaanza kuambia something, so make sure una stay tuned. Alafu nitashare link hapo kwa wale walikuwa wanaiulizia, nitashare link of our other channel, alafu utaona kama unaweza subscribe, nitasema thank you sana, au sio? So good times, I think mi sina mengi, ni kusema tu thank you. Tupatane kesho in our brand new video. So to our newcomers, make sure una subscribe, una join our membership, una like, una share link, una comment, then una drop in your request, ndio tusonge pamoja, au sio? Kesho ni siku, tupatane same time same place, but remember to turn on the notification bell, ndio tukidrop pap notification yako inakuambia tumeangusha kitu, una rush unaikemba. So salute, tupatane kesho. I wish you a fabulous weekend in advance. Goodbye